Kabisa vraiment, hata njo balisemaka hii Goma, hii Goma. Ah. Hii volka mie imeshaniharibisha kwa kichwa vraiment. Nyumba zangu nilikuwa nishajenga mzuri, inabomora étage yangu ya trois niveau vraiment. Na kesho mimi naweza kamata mtu gari niende. Sasa njia ilishafungana. Kwani anje ona kwanza Papa Kajando kama anaweza kuwa alinye sai nimgongee simu. Ah, omwe mtarudia kwetu Kanyabayonga, mimi nakwambia. Eh. Mama, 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 mama. Ngoya, ngoya. Eh. Eske haiko mwingine ya kuishi mo tena hii? Eh.
Kabisa, muti nani? Niko na watu nataka tuma tu. Niko nataka tuma, nimekuwa nataka tuma na Goma ile muti kabisa. Lakini nasikia Goma vitu vinashanza kabisa. Ora watoto wetu biko kule, bashukuru wangu biko kule, mimi papa Kajando kabisa. Sasa nife vitu gani Mungu wangu wa bura kabisa. Ah, Goma vitu vinashanza, volka nzo ile inakuya, inakuya, inakuya. Kwani anze angalia kwanza mwito loliro wangu ama nazo. Basi ni huyu mtoto upetisha hapa marufu kama ananita. We halo.
Mm. Alo. Vraiment mimi nakwambia Papa Kajando, hii mugine Goma haingali tena Goma, inakuwa koma. Mimi nakwambia hapa mimi naregrete sana, ni kilio hapa.
Unasema Goma ingali Goma alishakuwa ngoma.
Eh.
Nzo aye.
Nilitoka munyumba bila hata kitu. Biblia tu ndio nilikamata kumukono, Biblia tu.
Wacha vitu vikule sasa kwa wewe utakia hapa namna gani juu tuko nani ufike huko.
Hapa kabisa niko kumaibu Goma kabisa pale pembeni ya Buhene tu pale ndio kwenye niko basi.
Unasema kesho busubuhi utaumake kesho busubuhi unakamata gari unapandia huko.
Eh, kesho nikipata nafasi mumutugari mimi nafika pale kabisa, unitafutie nafasi, sina nguo, sina vyovyote, mimi nakuya na kambaraze, hamuna kitu, mimi nakwambia. Eh, ndiyo, sawa sawa. Eh. Ay, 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 haiko mwingine tena ya kuishi moi vraiment, kama ni jua ya mavita vita ndio yenye naacha volka inamwangika, sijui ilikuwa imeshamaliza siku mingi. Ah, na hamu ya Goma inaisha, mie minajiendea kabisa. Ah, tarudia huku ikisha pora tena basi. Eh, mama, mama. Ah. Ah.
Mimi nakwambia sikia tena kitu yoyote.
Moto barabara inafungiwa kule ni ae.
Bwana nani mnyambabreba, mimi nakwambia Goma inakuwa Goma. Hakuna mtu yenye kunakimbia na kitu.
Hakuna.
Uhene yote inawaka, inawaka, ilishawakiriria.
Make kule hakuna kusema.
Na wenyewe walisema ni wafumu njo wenye Goma, walishakimbia.
Kwani kusema kwanza hapa ibitika kwanza juu nimeona kabisa kule ni grave.
Niuzie kitika baba, njala inanimaliza.
Ndio. Mere, patia bitika la desa.
Ndio kabisa, Goma inakuwa Goma ni hatari. Mimi nakwambia njala ilishavuruga vuruga matumbutumbu. Hapa hakuna gisi ya kukula tena munjia.
Haezi kosa kabisa. Danse tu asikia.
Ndio kabisa.
Ah, uko kula mai yako.
Ndio baba.
Ewa.
Maana njala Goma. Niko na njala ya 3 giga. Ndio vile vyote mimi navigomora.
Haya kwa expire.
Hapana.
Ah. Sasa gizu unaona ile volka haitaisha hata.
Wanasema watu wote wakimbia mumugini. Ndio kusema volka inawaka. Inaweza sambara mwile mugini yote.
Yote.
Yote kabisa.
Mbona niko nasikia sasa na gazi nayo nataa anja sasa ukule nayo ni ile gazi nayo.
Gaza ilishakuwa tayari, maana kiko tayari. Iko navuruga.
Dongi nayo natatoka tu.
Watu wiko waanza kufia na kumawese. Unasema unaingia kuwese unakaukia pale.
Maana mtu anaweza ita kwa familia batoke kule deja bakuye huko.
Angalia gari ziko zinapita sasa. Wanapata ka occasion. Wengine biko nazunguruka kule Masisi.
Masaki kule, Bukavu.
Kule Kichanga na babandi biko kule. Biko naongeza kamata vitu vyenye watu walishakimbia navyo, faranga nini. Gouvernement ingetusaidia itekovwa yanje pita munje ya kule Saki kuingia Kichanga ndio bakuwa natokea hapa Rusoa.
Ah, tunatona kama tunatafuta bani.
Merci sana. Vraiment papa.
Sisi kusahau Barnaba.
Ewa nenda kwa niko nenda nakulia munjia. Shuti naona niko natafuta kwa papa.
Haina shida. Nani?
Kwa papa Kajando wanasemaka iko hapa muhimu mwingine ya Kanyabayonga.
Kajando. Ni star iko hapa kabisa. Sasa ndio kuonesha kwenye hii.
Ndio.
Hai Kajando nacho kwenye sasa.
Unaweza ni address fasi niende namna gani?
Hakuna maana kupeleka.
Hapana.
Hakuna maana kupeleka.
Uko na kazi mimi nakukuta njoo uko na
Haina shida.
Ndio kabisa. Nilikimbia tu na Biblia njoo ndaenda niko nahubiri watu kusudi nipate sadaka kidogo kidogo niende niko naendelea mpaka Butembo.
Ile ni ya maana sana ile.
Ndalala kwa papa Kajando leo.
Kajando kiko hapa ni mtu mzima hapa.
Ndio kabisa.
Muhimu mwingine kabisa.
Okay.
Ana kongira.
Mimi naenda niko nakulia munjia.
Sasa ingine wa mimi alika kwenda mimi wa vipiga na mulipa pale.
Ndio. Umulipe mie kabisa, unafanya mzuri.
Andika.
Nzambe hapa mbora hiyo.
Okay.
Ndio kabisa.
Ah, mimi nilikuwa kweli basi. Nirudishie tu pale.
Ngoma kulichapitika vitu vyenye ni vya mubaya sana kabisa. Watoto wetu wiko tu kule, ambo volka nzoisha kwa volka. Na nzo nani 14h45 abafika. Na niambia atakuya leo. Kabisa.
Mungu wangu. Oh dada.
Ona papa bana. Mtoto wangu wenzo mwenye umeanguka pale kumbe. Mungu we. Ona fence. Kuya mbio. Ona anda pokea mgeni.
Karibu papa.
Habari kani?
Ni mzuri.
Unaangusha na telefoni.
Ai, mikosi sasa mubaya sana. Mtoto wangu karibu.
Karibu Kabisa.
Umepona nzie? Pita mbele. Pole pole. Nimeona mtu anaanguka ni ni mtu mwingine. Karibu sana babangu.
Sokuru.
Niko karibu sana mtoto wangu, karibu
Kiti papa. Nyumbani kuna ingine huko.
Ona pambio pendo.
Kiti.
Kalia pale mtoto wangu. Kalia pale.
Nenda simama tu.
Karibu sana mtoto wangu.
Na nguvu.
Fence.
Ni presa.
Unaona mguu wako? Huo ndio ashanda kutumikia kule kama mimi magumi nampata na maliza kazi yako.
Ndio kosha sasa kwa pastere.
Kwanza mle kule nyumba kwanza ukimbie na kule.
Yangu yenyewe na njoo nilitoloka nayo sasa volka iliwaka.
Ndio. Kama ndaona ndiye vile mbio uende ita sokuru wako nani papa matumbo kule.
Papa.
Pambio. Kimbia kule ndeta uite sokuru ute akie mbio sasa.
Umepona njia.
Kimbia wewe. Thanks wewe.
Nani alimaliza umeme mwa hii radio? Inanikosea nisisikie vitu vyenye viko napitika Mugoma. Nasiribu unanikosea. Nasiribu nasema unanikosea. Nasikia kule kururugura magari. Siye watu watoto walipotea. Mugoma mulishaka kuwa nini mwa? Majirani wageni walikuwa mugite. Wazungu. Nasiribu au kemaliza mwiya mwa umeme. Nikakufurumela. Ah, Goma. Naisha kosa kama kashukuru yangu Kristo katakia siku gani?
Sokuru.
Mjukuru yangu Ndio anaponda haki iko nafunika Mgoma.
Mkubwa wangu anafika. Alikimbia kushinda volka.
Anapenda Goma.
Ndio. Kia tuende one bwana sasa iko sasa pia mwingine.
Iko kunyumba.
Ndio. So anafika yeye amefika sasa hivi.
Na nilisikia sira siku wa rijue rigeuka. Oh, sijue nini rigeuka.
Yeye alishinda vile vyote. Havikumupata.
Nasikia kama tumbo inachoka choka. Tukisema mjukuru yako alikuja na kalikuwa kalishacheka mahitaji. Tuende kure.
Ndio.
Nani Nyasirimbwi? Ndaenda kure. Ndaenda.
Janto. Mimi nakwambia Goma. Njoo koma.
Goma kalisha kabisa kulisha kwa koma.
Mimi nakwambia pale kunani kuna yua nani pale Buhene.
Ndio.
Sasa
Eh.
Karibu.
Tagira tagira wete taga ebosa kulu tagira tagira wete taga ebosa tagira.
Karibu papa kwanza muelekeze.
Mtoto wangu bado Lakini mnaposhoikalisha mtoto anapita mu akisio yenye kwa matanta na mnamuhatirika hapa.
Pita hivi kwanza huko.
Kajanto mwanangu, nilikurega. Tia mtoto karibisha muingiza munyumba. Vorokanike kuna tomboka.
Ona papa, onzo mwenye nilikuwa nangoja tumuingize sema mbili munyumba.
Abosa kulu tagira tagira wete. Karibu. Ingia munyumba.
Ona tuingie munyumba. Ona nani kwanza tuingiza kuna vitu munyumba.
Ingia mtoto wangu kwa dirisha isha.
Organa ina nani watu mtoto wangu mwenye anapona. Ndio kabisa.
Mjukuru yangu. Bana.
Mie huyu mimi nakwambia Goma. Kama ulikuwa nafika Goma leo ni hatari.
Manake nikafika Mugoma ndafika tu ni wa. Kiko sa kitere.
Ngoja nikwambie.
Ndio.
Tremblement ziko napiga, unakula chakula.
Imagatama.
Ukisha kula chakula saa yote ngung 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 ngung. Nyumba ziko zinataka anguka.
Kwanza sasa nao zile mashandi zako zenye ushanda jenga kwanza zisanda muna gani?
Mjukuru yangu unaniingiza tasiyo.
Ile
Unasikia sasa ni kuku.
Magana
kuku. Manake unakosa mwenyewe kwa barabara ya Mangura.
Ona nani?
Kunateseka pole sana.
Sikia.
Niambie sokoro wangu.
Goma, mimi natoka Goma vraiment volka iliwaka.
Sawa.
Ilianja 19 ikaanja.
Kenyesha.
Naendelee.
Mama kenyesha.
Na mimi deja nilikuwa nifuata kwa Facebook.
Ngoya sasa.
Huyo dadangu alikuwa anafuatia huko.
Ilikuwa
Ona. Ilishuka. Kamata kule nyuma ya Kibati.
Ndio.
Mwanzo wa gudro.
Hapa kwenye nilikuwa napata kamiwa.
Ilishuka mpaka ikavuka mubarabara. Ilishafunga barabara yote.
Siku na
Inashukia na kule Mrwanda. Ona, inashuka tena wapi? Ndio ile inakamata Na nani na Buhene.
Mungu we.
Pale kwa abattoir pale.
Ndiyo.
Pale kwa abattoir.
Ile abattoir yote ilishawaka yote
kushuka. Siku narudia na kufuata nenda ona vitu vilikuwa.
Niko na katoto yangu kale kenye kalizalaka kumuhunga wangu. Unapata? Kalikuwaga kameenda kule. Mimi nakahambia. Uko kule CRISON MONUC ye bana bana alishakuwa tajiri. Nyumba yako sasa.
Zile manyumba na mali yote.
Ewa, ile nyumba si vile?
Ndio.
Ile nyumba ninakwambia si halala ndani, ile ya trois étages yangu.
Ile ndio nilionyesha kunane.
Ilishabomoka yenye niliwatumiaka ku Facebook. Nayo ilishabomoka. Na niko mna deni ya watu.
Ile nyumba ilishabomoka yote.
Ilishabomoka.
Mungu wangu we.
Nilikuwa nawaza nenda kamata kule hata château ku ile nyumba yako.
Uko naeleza château na uko nasikia watu biko wanarungura.
Ufeni zangu anataka nitumikia muda gani huyu?
Ona pale mnataka nikumbusha vingine.
Pole pole.
Mbombo mtoto wangu.
Ukifanya unalia na sisi tutalia tu, tulishahuzunika. Tulikuwa pale na wazungu walikuwa wanatutembelea. Kuleta matembero pema. Uliangalia gisi barabara ilikuwa imechafika. Mpaka alikuwa kamekuwa safi sasa hivi.
Hii Biblia, hii Biblia.
Sema mtoto yangu.
Hii Biblia njo yenye tu saa ile volcan ile busiku ilipiga. Sikujua tena vitu viko wapi. Madami hakuna. Nilikamata haka. Nilikuwa nawaza njo mwenye mko faranga.
Nimekuwa nazo
faranga hakuna. Hamuna faranga.
Unasikia mtoto kiwerewere hivi. Ati unaona baba kana baba muvolcan.
Ona.
Unasikiaka kuko kavita weye.
Vyenye viko pale.
Ona.
Mtoto kiwerewere huyu.
Mwache kwanza fujo.
Basi.
Vyenye viko pale ni kusema tuombee tu venye bangali Goma, ya kusema hachiko.
Voilà.
Sasa
na ile ndio bonne solution.
Ndiyo kabisa.
Ndiyo.
Sasa umepita wapi mbele ufike hapa manzia? Nilikuwa sikia manzia zote balisha zifunga kabisa.
Ona, barabara mimi nakwambia ya kupita Kibumba ilishafungana, ni maibu tu, hakuna vya kupita. Tulijikaza tupite munani Kichanga kule, Kichanga na babandi bikwako. Hakuna, tulibahatisha mtu gari ni kuigombania na tika ilishapanda.
Ndiyo.
Na babandi biko kule kule Manyanzare kule nani, fasi banaitaka nani, kule Mamweso.
Huku kutokea huku mwayo.
Babandi biko kule biko na pia watu. Njo gouvernement ingetusaidia pia hata kule watu nani basoda bakuwe naenda.
Basoda bakuwe
kule njo kuhamia hata.
Sikia weye bana bana. Hakuna kitu kenye unanikwaza sana, unatia Biblia. Na wakati ndakulia, ndakuchenjia nini? Huku nako ni crise, kule mnakimbiziwa.
Ndio vile kabisa.
Mtoto yangu.
Karibu kwanza.
Karibu kwanza.
Ona papa, baba yangu. Maisha inashinda vile vya unaweza msinzia. Si ameshafika wewe.
Ndiyo.
Pale tu tunashukuru Mungu.
Mimi mkubwa wangu tena nimependa tu niaka kangono naweza nipatia yako.
Au kuna si atakuwa anapata wapi na mbona amejaa na shasa na Biblia.
Vitoto vyenye vilikomaraka na kukosa adabu.
Kuna vitu za Mungu ndio vilishapita na
Mlikuwa nafata vitu kunani Facebook. Mais sasa ona nikuoneshe.
Ndiyo, uko na Biblia?
Uko umange unatuonesha zile mavideo.
Bonjour famille. Ya, ko motard mwa anakufa hapa mu lave hapa Kilimanyoka hapa. Jina yake Niyonzima Rwajekare Dieudonné. Anakufa hapa. Naona migulu kabisa moto isha mumenya sana. Alipenda apite usiku mwa ile mvula ilinyesha huku mwa Kilimanyoka. Ndio aisha lala hapa hivi, tuko hata mgeuza tuone kama sura nayo haikulungula.
2 jours après la coulée des laves, le bilan ne fait que s'alourdir dans les trois villages touchés par l'éruption en territoire de Nyiragongo. Alors que les flammes sont encore visibles sur certains endroits, la population, elle, ne se gêne de traverser la zone touchée. Depuis ce matin, plusieurs décès ont été signalés dans cette partie de la province du Nord-Kivu. Les sources concordantes parlent de sept personnes déjà mortes. Ce même lundi matin, un homme a été retrouvé mort dans une toilette dans la notabilité appelée Buhene. Selon la population du milieu, cet homme aurait été asphyxié par les gaz issus de la fosse septique.
Tosha mwese ate malenda nyamba, njo gazi imemkutana mwese. Bo, ndio tunamtosha vile kusaidiana tu bandugu. Na mutu ni mutu. Na batu ni batu. Sasa tutakufaka.
L'odeur du gaz sur ces lieux est insupportable. Certaines populations ont abandonné leur maison pour se mettre à l'abri. D'autres, par contre, pour survivre, se donnent à la vente de métaux extraits de maisons calcinées. Les enfants ne sont pas épargnés.
malgré les dangers qui représentent encore ces lieux.
Na kwa leo tunahangaika tu nafasi ya kulala na kukula ni shida, na chungu na watoto habana ya kuvala kabisa. Pale vile pembeni ile zima ile nyumba pale, ile bâtiment ndio kwenye kwangu. Basi bafanye nini? Tumekosa tufanye. Leta haijali na sie, mtu akikosa aende wapi?
Les cadres de base rencontrés par Hope Channel Télévision proposent au gouvernement provincial d'établir un périmètre en vue d'empêcher la population d'accéder à cette zone encore dangereuse.
La capitale volcanique se vide, hein, à petit feu. Sikia tremblement iko napita hapo. Mungu tu. Wakwenda wanaenda kabisa.
Et sur la vidéo, je suis au niveau du cimetière Makao. Makao, réellement, le volcan est passé par ici. Le volcan est passé par ici. Comme vous voyez, il y a encore des flammes, des flammes du volcan et la lave qui a coulé. Et des pylônes qui sont par terre, mais tel que nous avons reçu les infos dans le groupe, ce n'était pas vrai. Les cimetières n'ont pas pris feu, mais seulement que la lave est passée près des cimetières. C'est ça la précision. Je suis là maintenant même.
Watoto walishaenda mu niveau ya Goma.
Hivyo tukatokea wapi?
Nilikuwa na collègue yangu walikuwa kanamuitaga Gimbarwa.
Ndi?
Iko leo mu niveau ya Goma. Na mimi natakana na mtoto yangu njo ile aisha kwanza masikio masikini.
Alisha kwanza masikio, masikini.
Sasa volcan jinsi iko nashuka sasa, nikuoneshe jinsi volcan iko nashuka. Ona.
Mungu wangu wa bura, Mungu wangu wa bura.
Kajandro, omba magoti chumbuke sa ya mbuzi.
Hapa magoti kabisa, mimi nataka tobola kabisa magoti.
Volcan ilisha. Basi njo pale.
Hapa ndio mwisho wa maisha kabisa. Nina regretter, nilikuwa nikiuzisha nitaka kwa barabara, sikutoka kwa barabara, mimi nashtuka mu douche. Volcan inaorganize, inatomboka sana. Nilisikia kwanza hapa kama ni hii, kwenda kule, kama ni hii, hiyo hapa. Hapa kama ni vile wapi? Sasa ni vile. Hapa tu ni kwenda mimi nakueleza. Nishachoka sana. Bwana, udongo wako huko moto moto, eh? Enga nivale viatu yako. Udongo wa Kanyabayonga huko moto moto. Hizi mimi natoka Goma na miguu, vraiment nilikuwa na faranga mingi. Petit Goma. Wewe njo nani? Roger. Unaanja nisikilia wivu na wewe unaanja bakia bila viatu, eh? Mimi nimekuya bila viatu na wewe unashinda bila viatu. Unaweza jua hapa mzee mwenjo Papa Kajando. Mwake ni wapi? Niambie. Papa Kajando ni humu. Sawa, mimi nafika pale. Sasa.
Toka sana. Utasalimia mamako. Karibu. Kama nami. Karibu, ingisha ndani.
Papa Kajando. Hapo ndio.
So umekuya na wewe umepona njia kwanza?
Nimepona njia kwanza.
Karibu sana rafiki yangu. Tarekeza kwanza hapa mahede tuisikie.
Niterekeza.
Ndio.
Na Baba Kajando.
Preza.
Mtoto yangu. Ule rafiki yako mwenyewe ulisemaka alishakaenda wapi? Goma.
Ndio huyu. Ona papa nane. Huyu ni rafiki yangu huyu mwenye alienda Goma naye yuko kuna na himaku.
Baba Chrysologue Monique Banabana. Uko hapa?
Toka mwana mimi.
Tena kuja.
Ndio naye amekuwa
Sikiliza kwanza. Bado nikusalimie na uliza Papa Chrysologue Monique Banabana. Utafika huku siku gani?
Alikuya. Ndio kukuya hii naye.
Ya.
Nilikuya.
Kama ni kukunywa mtakunywa limoya.
Volcan ilikuya, nilikuwa nikikutafuta kila siku nilikuwa nakutafuta.
Ndio, volcan inapasha bakimbia kama nyinyi mnakimbia kwa miguru. Ndio mtu ni kukimbia maisha.
Nipatie. Volcan ilikuya vraiment na niko makia, nilikuwa nishaanza uzisha unité mimi mwenyewe nilikuwa patron na kukopesha franga zangu $300. Unasikia? Mnitege sikio mzuri, eh?
Tuko nakutega sikio
mzuri. Niko nasema na huyu.
Papa Banabana, hii ni rubanza.
Ile ni problème iko pale.
Ni rubanza.
$300.
Ona nani?
Tuwaachie vyao kwanza.
Volcan ilikutana vraiment nilikuwa niko na nawa, na ndio nilikimbia tu na singlet kutoka mu douche na kukimbia, sijui na watoto wangu kama niko wapi.
Alikuwa saa ngapi na?
Nipatie faranga zangu kwanza niuze unité niite bibi yangu.
Volcan ilikuwa samedi.
Samedi, samedi na tuko mu sabato.
Basi volcan haina kwa sabato ya kwako, kama wewe ulikuwa mu sabato, sie hatukuwa mu sabato ile siku.
Ona baba, ngoja nikwambie.
Nipatie faranga zangu.
Volcan kama inawaka, volcan sikukuwa najua kama itawaka.
Hapa mimi
kweli niko na deni yako. Niko na deni ya huyu papa.
Uko na deni ya huyu?
Ya $300. Nayo nilitumikisha ile nyumba yangu ya étage yenyewe nilikuwa najenga. Na wakati mtetemeko ilikuya, na ile nyumba ilishabomoka. Njo kama umenikutana huku, merci, tutakuwa nakula kiazi pamoja, baba yangu huyu.
Mimi ndo baba yake na huyu.
Neta matumbo, niko na kila kitu na mahore.
Papa, usinigusa kwa kama huyu anipatia faranga zangu.
Volcan huko haitapigaga.
Ona nani? Kama nami.
Sitakuwa nakula volcan.
Sikia,
hata kama nimetoka Goma, mimi sitakuwa nakula volcan.
Uko Ndio.
unasikia? Huyu ananipatia faranga zangu, niko na bibi na watoto, sijui kama watoto wangu yuko wapi. Unasikia? Unipate mzuri na uko na gizo, niko naona kuna nika vrai gizo, kuna angalia saa todo yenyewe haina mo petroli.
Ona nani? Hapana,
hapana, unanipatia faranga zangu.
Hapana kutombokeana na muko ba nyabuta bakimbizi.
Yuko kwa
Munakimbilia bangi lakini munatombokeana.
Munatombokeana na vitu gani mnataka kuonesha nyinyi?
Ai, magatama.
Huyu atafika kwako, miezi sijui huku.
Ulishafika na wewe kwa Mkongomani we. Ulishafika we, ushafika kwenu we.
Mkongomani atatosha watoto wangu Goma, eh? Wewe nipatie faranga basi nitoshe watoto wangu Goma na bibi yangu. Sasa fika kwako. Usa sisi fika kwenu. Nipatie faranga zangu.
Ona papa nani?
Kwanza leta
ona, nisikilize. Si uko rafiki yangu wewe.
Telefoni hii ni ya $5 hii tunaikalikilia mu miezi ngapi?
Ngoja kwanza niseme. Kijana, kijana.
Na uko natosha.
Kijana, nisikilize kwanza. Nisikilize kijana, nisikilize.
Acha faranga zangu zifike kwanza mbele, mbele ya yote kwanza faranga.
Mbona wewe usikiaje kama nami unafanya nini?
Volcano inawatenganisha nyinyi.
Sema wewe.
Angelikuwa nasikiaga kama nataka nipatie faranga zangu.
Volcano inawatenganisha.
Unasikia?
Mpatie rekodi uone kama atauza kweli unité ndio apenda tu.
Ili ndio mimi nataka niarrange nipate chakula kwanza leo. Njala inanipiga, mimi napiga para yake yote, mu miguru niko natoka Goma.
Papa Kajando.
Unafika mimi unatayarisha chakula kama njala ndio kutuma, mpatie vitu vyake.
Chakula haiko ndio imenileta hapa, unasikia? Hata kama mimi napenda chakula, Hapa nitajisantre mzuri.
Papa Kajando. Mimi nilikuzalaka depuis ndemera kachoma bunga.
Ndio.
Aba ni bajukuru yangu.
Ndio.
Wakati yenye mjukuru anasema volcan, volcan ndio inawatenganisha. Na mimi najua ni mtoto ni tajiri mtoto. Kumdharaulisha.
Una viatu kama
umetosha. Mimi hapa sina kumtalia meno, unasikia?
Juma toka Goma na miguru ndio na
Suba tuende vita kwanza. Tuende Kashankuru tuangalie kama tunakulipa kidogo.
Unasikia mie siko kupata Kashankuru kwanza tutakuwa na kafanya nyuma.
Banabana mjukuru yangu.
Niko naleta avance kwanza.
Banabana mjukuru yangu. Volcan inakutandiza.
Hivi ni vya mille cinq cents.
Inarunguza nyumba.
Usisemage
na wanatosha na viatu.
Mille cinq cents.
Mjukuru yangu.
Ona wewe. Si uko rafiki yangu wewe.
Unaniheshimu? Niko rafiki yangu mais, niko rafiki yako mais, makuta yangu haiko rafiki yako. Unasikia?
Hii volcan itatenganisha mwingine. Ulikuwa unasalimiana.
Mimi niko kama nami, de toi.
Amona mimi devi.
Levu.
Chanzo unafanyia vile kwa mtoto wangu mie wewe kiwerewere wewe.
Unaangalia nakimbia na faranga zangu volka inakuwa na iko nazo hapendi kuzi.
Papa nisaidie na kale kambuzi kiko kule mwingine neno.
Kwanza takose yeye njali reka
Goja weje.
Papa mtoto wangu vitu vyake.
Unazania tulipataka maguta ya kupandia mnivo ya Goma. Unajua huyu mtoto alikuwa na nini? Na vitu vya mingi. Naenda pana kahene kangu.
Ah, unaona kupatia mbuzi.
Twende tunapana kahene.
Patia vitu vyake tunaona kupatia mbuzi.
Nikufungure mtoto yangu mjukuru.
Hapana, twende muende kapana kale kana kwa saa fasi.
Mjukuru yangu.
Ona Mungu, heshima.
Ndakufungura mije, nilikutuma na Goma, nilikupatia na majibu wewe.
Apita mbele amwende uneshe kale kambuzi.
Pita kana choka kajukuru yangu. Mjukuru yangu.
Abangana mtoto wangu ana Mungu wangu mimi.
Wende utabinaka mzee yako batakusingiziaka burozi we.
Kwani one baraza mnaweza kuwa mko faranga.
Kama huyu anja kwa mlozi wewe. Hapana, usikimbie, acha watakuletea goti. Ndi? Kwa.
Mjukuru yako anataka Goma.
Leta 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 vile vitu.
Anateseka, nikuteseka.
Twende mpatie mara mokale kambuzi sio ameshikuta njoka ikatamulika.
Maana hii
Usimkimbiza wewe.
volka itatesa watoto yetu ya Goma. Mtoto yangu mshukuru yangu alikuwa kuboreka, lakini kamutu kanamribisha ni mpishi. Kwa nende pana kahene kangu nimufungure mwa. Hey, hii jamaa matumbo.
Uache kwa fujo hata ya.
Hey.
Faranga zangu zingine tumikia miaka pata vile uko unanizungusha mkipori mimi. Zangu villageois, mimi siko mvillageois, wa charlatan.
Kabuti nilikafunga mwaere nivo. Unaangalia nani bana bana? Mjukuru yangu kaizembo kuru arapori. Sikupendi sana volka jo imetesa watoto ya Goma.
Hey.
Nilifunga pale mkile kiti.
Hapa ndio kwenye watajabu.
Pale kwenye walisemaka ni masingiro. Pale ndio nilikatika. Ufungure kale kaberuberu kwa hene. Papa.
Mbona mimi mko nanifanyia ya sa dialogue?
Usiwogope wewe.
Kuna video.
Ah.
Ona.
Mko mu dialogue nyinyi.
Sikia. Ile kambuzi wanafunga pale.
Enda fungula basi ile mbuzi mbio basi enda.
Ah, ona mtoto wangu. Hata kuweka mtoto wangu mubaba. Wewe alikuwa
Hauko unaangalia kisi alisha tumba sa moshi ya boroka.
Bwana mtambika mita mbio.
Mtoto wa mtu anagonda.
Hapa kabisa banaweza nituma huku. Asa mimi nakuya leta mbuzi na siipate hata. Hapa njo Oh, Mungu wa mbinguni, hii volka chenye italeta mie mtu kabisa kweli nilijengaka mfranga yake, lakini mara moja nenda nikutanisha huku, sie wote tuko wakimbizi. Njo ai, Mungu unasaidiaka wenye walishaka kutumikia siku mingi, unisaidie Mungu na mimi unifiche hapa. Huyu wadeni akiniona atanifunga tena. Jumbuzi njoo hii haiko huku mbayani. Oh Yesu, basi Mungu nisaidie, unifiche. Ninazificha chini ya miguu yako Yesu. Oh. Acha nitafute mayani naweza zificha. Oh.
Bwana, inamaanisha na njala itanimaliza. Hivi sasa mimi nakumbuka rafiki yangu Zaiba, usakaenda wa. Siku mimi nakumbuka nilikuwa nakula kumanyangwa kule Goma ya kutoka Rutshuru. Nasema niko tu.
Namaanisha kwanza mnataka pia nichelewesha huku, mnakia nipangisha huku. Utakuwa nakula mapua yako wewe.
Unasema chunga kuwa na
Kama utakuwa kula mapua wewe kule. Ndugu mimi na mnataka kufungula kambuzi wewe kiwerewere wewe.
wewe unaweza na kubeba ile pantalo ile kama ni pantalo ya kwenda
Fikiria mwenzako huruma wakati yenye alikufa na volka.
msimame mwende mtafuta pale muko na tunungula situkusuri hapa na hapana mfuate kule.
Mungu we. Nyumba yake inarungulia kushantie. Hey.
Ile mbuzi iko Were were we.
Ona wewe uko rafiki yangu wewe. Sababu gani unataka nionyesha wewe?
Nagarakara. Ye mtoto.
Ndakuwa nakula rafiki wako na wewe. Nilitoka Goma niko mkimbizi wa volcano ndakuwa nakula.
Hakuliake kwangu wewe. Kwenda kule wewe na mgeni yako wa volka wewe.
Pitisha metambe huku.
Sukuma ile mapua huko we.
Kiwerewere.
Nitapere.
Tuniendeshe pole pole we. Tunishaka teheka we.
Waliwaambia nitapere zilikia pia kadastro huku mpori wewe.
Na huyu mtoto anaendewa.
Aende niko drama ona. Ona papa na kapu baba.
Pita huyu nakosaka. Nilifunga hapa kambuzi.
Waende na ule mtu mwenyewe yuko na deni yangu yuko hapa.
Kambuzi hapa.
Kama ndio unafunga kambuzi.
Hapa ndo mimi nafunga, hapa ndo masengero ya Busokuru.
Aye. Mungu.
Hapa ndo nilifunga kambuzi.
Kafungura basi. Ah, niende mie.
Huyu mtoto anaendea wapi?
Sikukuya kuwa kadastro huku.
Bana bana.
Ona Kristo Monike.
Nuku sikia walikafunga. Mwite mbio mie mimi naenda kule. Ah.
Bana bana.
Kristo Monike wewe uko wapi wewe?
Tafuta kakako wewe na macho sali ngombe we.
Unaenda tafuta mkubwa.
Ulifunga.
Upita kule wewe.
Nani? Niende
Usiogope.
Bana bana.
niko naibia mie volkai.
Bana. Ona bana bana.
Mtoto anajitantiza tu hivi muvoroka.
Ona bana.
Make mumetia nipotezea huku mchiponi.
Bana bana. Ai.
Kajandro, unaangalia mtoto anakimbia donzie.
Preza papa. Huyu mtoto ameshatoroka na kambuzi. Ai mtoto. Ona nani? Kristo Monike.
Ni wazee wapumbavu
Kristo Monike uko wapi mtoto wangu?
Sitoi marani nasemaka niko na mamontire za mfime.
maana kose walipita na huku.
Kristo.
Ah. Sitoi huyu mtoto haonekani.
Kristo. Bana bana.
Bana bana we.
Mungu mtoto wangu.
Kajikuru yangu.
Bana. Bana. Bana bana. Bana. Jipige mekubana kule.
Sitoi tu. Tunamkosa.
Bana bana wangu kitu wagende zote na kubana kule. Ai. Ona papa baba.
Usiki, sikia kwanza, asisikie.
Ona mtoto.
Hapa ni débrouillage. Au savoir qui savoir. Kila mtu iko natoka Goma mu débrouillage.
Ndio.
Hapa tunakaonesha kama ni maure maure.
Sasa mimi mtoto wangu papa, mimi mtoto wangu.
Ni mtukuru yako wewe mwenyewe.
Weka zee. Bana wa? Ah. Wananionyesha kama ile kwa viko na kiri wananitoroka. Eh? Ameenda wapi? Eh? Na huyu adeni yangu ataniona kabisa. Eh? Ndio problema ya kukopesha ba village bila ku village. Anajua ke sasa kutakuwa sana papa anakimbia ku village. Eh? Ndakuonyesha nishajua kunyumba. Pale nitakuya mimi na papakura pale mzuri. Mimi naenda na kilio mingi sana. Maisha na.
Kumukono, kumugulu. Hii madeni itatukula kabisa, hii madeni hii. Nakwambia hii volcan njo inaleta hivi vyote. Aka kabwana nako jua kana ta akili. Kanakuya nilipishia huku kwenye tulikimbilia. Mama yani inaniletea harufu ya mubaya. Hii madeni tutajipona nayo kweli? Sasa wakati volcan itaisha, tutakutana naka tena kule, ndio itakuwa kahurunguru, kahurunguru. Tutamalizana kuingizana mumunzenze. Sijua kama watu yote ya Goma hivi njo watapata vyenye mimi napata. Vraiment tuhurumiane. Hii Goma kama tena haribika, haiko kusema sie njo tulipenda kukimbia sie watu ya madeni. Hapana, tuhurumiane. Vraiment mtu anakimbiaka na haiko yeye njo alitayarisha volcan juu ya deni, hapana. Kemi naona leo sitazikopeshaka, nyumba mimi napoteza. Na sijue kama tena ndaongezaka pata hata mwanzo namna gani. Hii faranga itanimaliza hii. Na sokulu naye anadanganya aseme hapa kuko kambuzi. Njo anaacha mimi nazificha. Basi Mungu. Merci kunichunga. Merci Mungu kunichunga. Kumbe mtu akakimbia anaweza kimbia hata na Biblia inatosha. Mimi nazificha na hapa habanioni. Ndiyo kabisa Mungu, asante. Lakini haiko kosa yangu, nisamehe Mungu. Ngoja niende nirudie kunyumba basi.